Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu cha Mwanga wa Jamii ambacho kinakujia kutoka kila Jumapili hadi Alhamisi, na kama ilivyo ada tunazungumzia kuhusu masuala yanayotuathiri sisi wa Afrika katika bara letu la Afrika. Jana tuliweza kuanza kuzungumzia masuala ya elimu hususan katika nchi ya Kenya, tukaangalia mambo kiasi yani kuhusiana na mifumo na shida zinazotokea katika nchi ya Kenya. Leo hii tungependa kuendelea na kupanua mada yetu. Je, hii elimu katika bara letu la Afrika iko wapi na kuna shida gani ambazo zinatukumba? Naam. Tunao wageni katika studio ambao tutakuwa tunajadili nao hili swala, tutakuwa tunajadiliana kuhusu masuala mbalimbali pia, na karibuni sana kaka zangu. Na kwanza pengine tungependa mjitambulishe.
Asante sana.
Naam.
Kwa jina naitwa Mahmud Said Mshinda kutokea nchini Tanzania.
Mashallah, karibu kakangu Mahmud.
Asante sana.
Asante sana. Kwa jina kamili naitwa Muhammad Sufi kutoka Kenya, Mombasa.
Karibu kakangu Muhammad Sufi. Naam, mpenzi mtazamaji, nambari zipo kwenye screen, wasiliana nasi Twitter, Instagram, Facebook, vyovyote vile, ukiwa na mawazo, ukiwa na maoni, vyovyote vile, sisi tuko wazi kuchukua maoni yako. Sasa moja kwa moja tuanze katika hili swala zima la elimu, na kama nilivyowaambia tuliweza kuanza jana kiasi tukazungumzia kuhusu nchi ya Kenya. Kwanza kuna tofauti, naelewa ya kwamba wewe umetoka Tanzania na mambo yako tofauti Tanzania. Unaweza pengine kutueleza tu, yani Tanzania, ile Tanzania peke yake, hali ya elimu ikoje? Utaweza kuisema iko nzuri, iko wastani ama iko sawa sawa?
Kwa sasa nchini Tanzania hali ya elimu iko vizuri ukilinganisha na miaka iliyopita.
Okay.
Idadi ya watoto wanaopata nafasi ya kujiunga na shule imeongezeka kuanzia shule ya msingi mpaka chuo kikuu. Na vile vile ukiangalia pia ubora wa elimu unaotolewa vile vile umeongezeka kutokana na ndani jitihada zinazofanyika ndani ya nchi pia na watu wanaotoka nje ya nchi kubadilishana ujuzi tofauti tofauti na watu ndani.
Mashallah. Kwa hivyo kwa ufupi, ni Tanzania tunaendelea kwa masuala ya elimu.
Naam, sasa tunafanya vizuri.
Okay, kakangu Muhammad, au kulingana na wewe Kenya elimu iko katika kiwango gani?
Naam. Kulingana na Kenya kwa sasa hii tunavyoendelea, pia elimu tunasema iko katika kiwango cha juu, kwa sababu kupitia ile zamani ilivyokuwa watoto wengi si wenye kuweza kwenda skuli kuendeleza na karo, kulipa karo za shule, lakini baada ya elimu kufanywa bure na elimu katika mashule mengine yote kuwa rahisi, karibu watu wote wanaenda skuli na ni jambo zuri kwa nchi. Kwa hivyo elimu sasa hii katika nchi yetu ni iko katika kiwango cha juu sana.
Yaani kwa hivyo ina afadhali pia kama vile Tanzania yani kuliko vile ilivyokuwa hapo awali.
Ilivyo. Sasa hii ni afadhali sana, hata si afadhali tu ilivyokuwa ile zamani. Kwa sababu watoto wengi wamepata nafasi ya kutoka mitaani kuelekea skuli na ni jambo zuri katika nchi.
Okay. Naam. Okay, sasa tupanue sasa. Tuende kwa ziada. Afrika. Afrika na elimu. Tuko katika kiwango gani?
Kwa upande wa Afrika kiujumla, kwa sasa hivi pia ukilinganisha na miaka ya nyuma, nchi nyingi za Kiafrika swala la elimu limekuwa likipewa kipaumbele pia, kwa sababu nchi nyingi zina mwamko wa kuendelea na kutaka kujitegemea, na hivyo vyote haviwezekani ikiwa wananchi wenyewe bado hawana mwamko.
Naam. Naam.
Na mwamko wao wataupata vipi? Umuhimu wa maendeleo ni kupitia elimu, kupitia shule, kupitia misaada pia ya kielimu ambao wanapokea na ujuzi kutoka nchi sehemu ambazo zimeendelea au pia ambao wanajifunza.
Naam. Naam.
Ukiangalia namba ya vyuo Afrika imeongezeka.
Kweli.
Sawa, namba inaweza kuwa inaongezeka, lakini kidogo kuna kupishana na ubora. Lakini hata huu ubora wenyewe kwa sasa hivi elimu ni bora zaidi. Tunaona pia watu wanatoka pia mataifa mbalimbali Afrika hapa hapa ndani na wengine nje kuja kujifunza baadhi ya vitu ambavyo vinapatikana ndani ya bara la Afrika.
Okay, sasa hapo tukiangalia kama ulivyosema kwamba Sahii tu kuna ubora yani wa elimu, si kama vile awali, mambo yamekuwa na afadhali, sivyo? Sasa pengine ni mambo gani ambayo yanachangia katika ubora wa elimu, ama ni mambo gani ambayo kitambo hayakuwepo na sahii yapo? Tofauti iko wapi?
Yaani mfano kama tunasikia, tunaelezewa pia, tunasoma kwa watu walikuwepo zamani, kuna baadhi ya vitu kupata miundombinu katika shule ilikuwa ni ngumu. Mfano miaka karibuni kuna nchi kama Rwanda, nchi kama Kenya wameanzisha program za kila mwanafunzi anasoma kunakuwa kuna laptop computer. Ni vitu ambazo kwa waliosoma wazee wetu wao walikuwa ni ngumu sana kupata vitu kama hivyo shuleni.
Kweli wakati huo vitu hivyo vilikuwa vya ghali sana, nadra pia kupatikana.
Ni ghali sana. Ni facilities ambazo zilikuwa hata katika mfano vyuo ni chache kupata au katika shule za watu binafsi.
Naam.
Lakini sasa hivi hata katika baadhi ya shule za serikali kuna maabara au laboratories pia zinapatikana. Haina haja, sio kama zamani tena wanafunzi wanahama kwenda sehemu fulani kwa ajili ya kufanya mitihani ya maabara au laboratory test. Hapana tena. Kwa hiyo ni tofauti kubwa, ni step, japo kuna sehemu kubwa, sehemu nyingine inahitajika kufanyika, lakini hiyo ni step moja kubwa sana.
Je, ndio hali hiyo hiyo ambayo iko Tanzania ama Tanzania kuna tofauti ya mambo ambayo yamebadilika Tanzania?
Kwa upande wa Tanzania hatua zinafanyika, idadi ya shule zimeongezeka, miundombinu ya shule inaendelea kuboreshwa vile vile katika sehemu tofauti tofauti. Japo pia sehemu kubwa inahitajika endelee kufanyika zaidi ili elimu iwe bora zaidi.
Iwe bora zaidi. Naam. Katika nchi ya Kenya, je, mambo gani yamebadilika?
Kusema kwa sahii elimu Kenya mambo mingi yamebadilika. Kulingana na kizazi cha sahii ni mambo mingi yamebadilika.
Naam.
Kwa sababu ukisema unaanza elimu na unaanza kusoma kutumia kwa vifaa ambavyo viko sahihi, teknolojia ya kisasa. Ukianza darasa ya kwanza unaanza na kutumia tab ama unaanza kutumia laptop ama katika skuli kuna lab ya kompyuta. Ni kuendelea kwa elimu sana, si kama watu wa zamani walivyokuwa wakisoma, kwa sababu mtoto unapata kumfungua kujua vitu vinaenda vipi kuanzia akiwa mdogo, kuanzia akianza kusoma, si akifika juu ndo anaanza kutumia. Kwa hivyo yani kupitia kwetu Kenya elimu kidogo imeendelea, imepiga big step sana kuendelea.
Okay, jambo zuri. Sasa kama tulivyosema kwamba tutaangazia pia na bara zima la Afrika. Na tukiangalia sasa kwa haya mambo ambayo yameweza kubadilika, yani tangu hapo awali mpaka sasa, yani hizi nchi tofauti tofauti za Afrika, je, ni nchi gani ambayo tunaweza sema ina elimu bora ama ina elimu ya juu kuliko nchi zingine za Afrika na kwa nini?
Kwa upande wangu mimi naona Afrika Kusini.
Afrika Kusini. Kwa nini Afrika Kusini iwe na elimu bora kuliko Kenya ama Tanzania ama Zimbabwe ama Egypt?
Ndio.
Kwa nini?
Mfano kwa kutumia kiwango cha elimu, kwa kutumia mfano takwimu zinazotoka katika mitandao tofauti tofauti ya kielimu kama The Times Higher Ranking of Education inaelezea vyuo vya Afrika Kusini, dunia Afrika kwanza ni vyuo vinachukua nafasi ya juu mara zote, na huwa wao kuna vipimo vimewekwa, wanakiangalia mfano tafiti zinazotoka wanafunzi, tafiti zinazotoka katika vyuo vyao, wanafunzi, mazingira bora ya vyuo yalivyo.
Naam. Naam.
Hivi ni vitu ambavyo vinachangia kuweka vyuo vyao katika nafasi za juu kwa Afrika na of course hata kwa duniani wanachukua na sehemu yao pia nzuri ukilinganisha na vyuo vingine vya Afrika.
Naam.
Na kwa nini? Kwa sababu wana jitihada inayowekwa mfano kuboresha miundombinu, kuhakikisha pia wana walimu wazuri. Mfano kama karibuni Afrika Kusini wamepitisha kufundisha Kiswahili, so kiwe kinafundishwa mashuleni.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo inategemea ni kwamba wataangalia walimu ambao kama nchi za Kenya au Tanzania ambao ni wazuri katika Kiswahili, kisha waangalie uwezekano wa kuwapeleka kule ili waweze kukuza. Kwa hiyo hata kama wamekosa ubora wao wa ndani, pia ni wanaruhusu ubora kutoka nje ya Afrika Kusini na watu wa ndani wakajifunza wakabaki nao na kuendelea.
Mhm. Kutoka nje. Kwa hivyo hapo tunaangalia Afrika Kusini, yani inaweza kupanuka si kwa ndani tu, bali pia kwenda kwenye nchi zingine tofauti
Hadi nje.
Ndio.
tofauti. Sasa hapo tumeangalia Afrika Kusini na kwamba vyuo vyake vikuu ndo vingi vimeweza kuwa katika hali za juu, hususan katika vyuo vikuu.
vya Afrika, sio?
Mm.
Okay. Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi. Tukirudi tuendelee na mada yetu na tuweze kufafanua zaidi. Usiende mbali. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Mwanga wa Jamii, na tumeanza katika awamu ya kwanza kuweza kuangalia masuala mbalimbali kama vile ambavyo yani hali ya elimu ipo katika Afrika, na sasa tungependa kuendelea pale tulipoachia na wageni wangu katika studio. Karibu sana kaka yangu Mahmud na Muhammad Sufi. Sasa kama tulivyoachia, tumeweza kuachia kwamba tulikuwa tunaangalia ni nchi gani ambayo tunaweza sema ina elimu bora ama elimu ya juu kuliko nchi zingine katika bara la Afrika, na kaka yetu umeweza kusema kwamba ni nchi ya Afrika Kusini. Sasa kaka yetu Muhammad Sufi, kulingana na wewe unakubaliana naye kuhusu swala hilo?
Sikatai kuwa South Africa ndio nchi yenye ubora wa elimu, yani kwa sababu vyuo vyake vikuu vingi ndio vimeandikwa katika kuongoza katika vyuo vikuu Afrika.
Naam.
Lakini kimimi mimi naona elimu ambayo mahali imekuja juu Afrika ni Misri, ama wengine wanasema Egypt, kwa sababu South Africa ilikuwa bado wako na mizizi ya kizungu, wazungu bado wanasaidia katika kuendeleza elimu yao.
Kweli.
Lakini Egypt, samahani, wao ni wao wenyewe wamejiboresha katika elimu yao.
Naam.
Na baada katika tukiangalia Times ambao ndo wanaangalia namba za vyuo ambao kwa kwanza ama mwisho, tunaona baada kila vyuo viwili vya South Africa ni chuo kimoja cha Egypt ama viwili vya Egypt. Na vyuo vyao vya Egypt ni vya kizamani sana, kwa sababu tukisema ni vyuo vya kizamani na bado wako katika namba za juu katika vyuo katika Afrika, ni kuwa yamaanisha kuwa Misri bado wana misingi mizuri ya elimu, na kando na hivyo ni bado katika Afrika na hawana mizizi ya kizungu hadi sasa hii kushinda South Africa.
Okay, sasa hapo yani tukiangalia ni kwamba yani wa Misri wameweza kuwa na elimu ya Kiafrika na Waafrika na wamekuwa kuwa Kiafrika pamoja na Waafrika. Lakini South Africa wamekuwa na wazungu na bado wanaendelea kuwa na wazungu ijapokuwa wapo Waafrika.
Zungu Afrika
Sasa hapo yani kimawazo yako ni kwamba Misri itakuwa mbele kuliko South Africa kama hakungekuwa na wazungu.
na wazungu. Japo tungesema South Africa wazungu wangetoka mapema kama nchi zingine za Kiafrika, kwa hivyo tungesema Misri ndo bado yaongoza katika elimu Afrika yetu.
Nakubaliana naye kaka Mahmud.
Kwa kiasi naweza kusema hapana, kwa sababu nchi ambazo hazijatawaliwa Afrika ni mbili tu, Ethiopia, Wahabeshi na Liberia. Na nchi zingine zote za Afrika zilitawaliwa na wazungu, yaani ukoloni.
Wazungu. Naam.
Huenda ni kweli kwa upande mmoja, ni labda tutumie hii sababu kwamba kwa vile wamechelewa kuondoka, kwa hiyo ukoloni yani umechelewa kuondoka, kwa hiyo ule muda mrefu mizizi imekaa zaidi, labda sahihi.
Naam.
Lakini hata nchi zingine za Afrika zilikuwa chini ya ukoloni wa wazungu, na
Yaani hata hiyo Misri pia.
hata hiyo Misri pia. Na pia kuna misaada ya kielimu inaendelea kupokewa kutoka kwao, kwa sababu kuna fursa za za watu kwenda kusoma katika hayo mataifa kila mwaka. Kuna fursa za kubadilishana ujuzi baina ya makubaliano, yani baina nchi na nchi.
Naam.
Kwa hiyo hii point ya wazungu pia hapa ndo inakuwa hii nukta inakuwa inapoteza nafasi yake. Lakini si Misri ni kweli ni katika nchi bora ukiangalia kwa Afrika, baada ya Afrika Kusini inayofuata ya pili ni Misri. Kuna mfano kama American University of Cairo katika vyuo bora, University of Alexandria. Japo chuo bora kabisa pale Misri kwa mujibu wa historia mpaka sasa ni Azhar University, na ambacho 1961 kilipochukua mfumo masomo yasiyokuwa ya dini ya Kiislamu, masomo ya sekula, ndio ambapo wenyewe wazungu wakakirank katika vyuo bora. Kwa hiyo still nchi zingine bado zilikuwa zina nafasi ya kuizidi Afrika Kusini hata baada ya kuondoka kwa wazungu, kwa sababu kwa kipindi cha nyuma kulikuwa kuna university kama Makerere. Zote hizo ni build up, ni misingi ya wazungu. Kwa hiyo bado nchi zingine zilikuwa zinayo nafasi ya kufika ilipofika South Africa, hata kwa juhudi zao wao wenyewe, ukizingatia wamekaa muda mrefu bila baada ya kupata uhuru.
Kweli.
Lakini kupitia kusema nchi zingine ambazo bado zilikoloniziwa na wazungu ama wazungu walikuwa wanazishughulikia kabla, hatuwezi kusema kama university nyingi za South Africa bado wakubwa wa hizo university bado ni wazungu. Tukiangalia kwa uzuri, I think ni university ya kwanza Afrika, mkubwa wao bado ni mzungu, na wingi katika walimu wao ni wazungu, si citizen wa Afrika yetu wala si citizen wa South Africa, ni wazungu. Lakini tukija tukiangalia kama Cairo University, wingi ni wenyewe wenye nchi ndo wanashughulikia university zao, ni wingi wenye nchi ndo wakubwa katika university zao, wao ndo wanazishughulia university zao kwa uzuri. Mi naona sasa tofauti kuwa, sisemi kuwa Cairo ndo yani ni umoja, tukisema kwa kuwa chuo vikuu yani kikubwa chiko South Africa ndo cha kwanza katika vyuo vitatu vya kwanza vya Afrika, vote vitatu vinatoka South Africa, ni kweli. Lakini tukisema kama Misri imejitahidi kutoka kule ilipokuwa kuanzia zama hizo university zake zilipoanza, sababu kuanzia Alexandria, Cairo university zilipoanza mpaka sasa hii bado wamekaa katika huku juu bado za university, inaonyesha elimu yao bado ni bora kushinda zingine.
Kwa hivyo elimu ya Afrika
Tukizungumzia elimu ya Afrika, wenye wa Afrika wanaishughulikia, tutasema ni Misri ya kwanza. Lakini tukisema vyuo vya Kiafrika vikubwa viko wapi? Viko South Africa. Mimi nadhani ilikuwa niseme hivyo.
umekubaliana nayo. Okay. Sasa pengine tukiangalia sasa, kama tumekubaliana kwamba vyuo ambavyo viko juu Afrika ni ambavyo vimetoka South Africa, sio? Sasa pengine ni mfumo gani ambao wanatumia pale South Africa ambao ni bora kuliko huku kwingine mpaka inakuwa kwamba vyuo vyao inakuwa tatu bora Afrika nzima?
Yaani, kwa mfumo wa kielimu wa Afrika Kusini kama vile nchi zingine za Kiafrika, mfano wao wanatumia mtaala wa miaka 6, miaka 8, alafu miaka minne minne, yani minne mitatu nadhani, mitatu minne nane ya elimu ya msingi, kuna miaka 3 hapa katikati ama 4, and then miaka ya degree. Na
Kwa hivyo pia wao wanatumia mfumo wa yani nambari 3 yani vile.
mfumo wa nambari 3 unaita 3 strata. Hata Tanzania pia tunatumia miaka 7, miaka 6, miaka 3 na nchi zingine. Lakini pia nadhani kwa sababu wao wanaruhusu sana mazingira ya kwao wameandaa vizuri, kwa sababu ni kipindi kirefu hata kutoka watu wazungu wamewacha kiasi, lakini wameandaa vizuri kupokea ujuzi kutoka nje. Kuna vyuo mbalimbali vya nchi tofauti vimetengeneza matawi yao au branches zao pale Afrika Kusini, kama Monash kutoka Australia na vyuo vingine.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hii inasaidia pia, sio tu ujuzi wao peke yao, na ujuzi wa watu wengine unaingia kwao. Kwa wanabaki nao wao wenyewe na pia wanafaidika nao vile vile.
Kwa hivyo angapo wanaweza kupanua akili si tu kwa mambo ya South Africa bali pia nje kama vile ulivyosema Australia, ama kama itakuwa ni uzunguni kutoka London wanakuja.
Wanaruhusu vyuo vingine kuja kushiriki kwao, wameandaa mazingira mazuri, matawi yanafunguliwa kwao.
Naam.
Kwa hiyo yani inaruhusu, yani kwa kawaida tu ule ujuzi unavyokuja na watu na wenyewe watabaki nao na wenyewe wanafaidika nao vile vile.
Mhm. Mhm.
Sasa kuna swala la katika mifumo ya elimu ambayo ni mjadala katika nchi kama ya Kenya, ambapo imetokea kwamba hususan wanafunzi, mimi nakumbuka pia nilikuwa nikisema kwamba nilikuwa nikiketi naangalia somo la hisabati, naangalia multiplication na division, na kujiuliza sasa hii itanisaidiaje katika maisha? Ama naketi naangalia music ambayo labda ilikuwa ni compulsory kuifanya, ambayo ilikuwa lazima kuifanya, najiuliza yani kitu kama hiki kitanisaidiaje katika maisha? Sasa nataka kuwauliza katika mfumo wetu wa elimu katika nchi zetu sisi ambazo bado elimu yetu bado haijakuwa sawa. Je, unafikiri kwamba wanafunzi wakiweza kupatiwa yani kama lengo moja ya kwamba wewe unataka kuwa mhandisi, basi soma ya uhandisi tangu uko mtotoni. Wewe unataka kuwa mwanamuziki, soma ya muziki tangu ukiwa utotoni. Mnafikiri kwamba hivyo tungeweza yani tutaboresha mambo ya elimu katika nchi zetu, ama tukiendelea vile vile tulivyo tuko sawa?
Mi naona katika kuanzia ukuwe mdogo huo umeanzishwa tu kama ni unataka kufanya engineering, huo unaanza hizi sciences kuanzia mdogo, achane na humanities ama languages. It's something si haikupi morali ya kufanya kitu, sababu tukisema kama utaenda primary usome science peke yake na labda na hisabu na lugha ya nchi yenu. Ukienda secondary usome science, iko broad in secondary kama kupitia kwetu 844 ndo mfumo wetu, sio?
Naam.
Tukisema miaka 8, kwa sababu miaka 3 ya kwanza lower primary kama vile tunavyoita kule kwetu, unasoma masomo haya haya, kuchora, kuandika, kusikiza, sio? Tukifikisha hizi miaka 5 ya mwisho hapa primary tunasoma sasa, hapo ndo unaambie ni choose kuwa nataka kuwa engineer ama nataka kuwa daktari. Kwa hivyo nitafanya sciences na maths na English peke yake, hizi zingine niachane nazo.
Kutoka shule ya msingi.
Ukisema tutatumia mfumo huo itakuwa itanilemaza akili, kwa sababu itakuwa mimi najua ile nimefundishwa kuanzia udogo, lakini kupitia kule kwetu tulivyofundishwa, ile mfumo tuliotumia sisi kuwa tunasoma kila kitu hadi mwisho, ndo unajua sasa katika hizi vitu zote nimesoma, mimi afadhali nitumie hii, hii ingine niachane nao. Ni kweli tukikaa skuli pia sisi tulipokuwa secondary school ilikuwa tukisema hatukuna nia ya kufanya, hatutaki kuwa madaktari, hatutaki kuwa maengineer, tunataka kuwa wanabiashara ama tunataka kuwa kitu kingine. Kwa hivyo sciences tuachane nao. Na si sawa, sababu sciences kwa maisha ni lazima tutajua, kwa sababu ni kesho tunataka kwenda hospitali ama ni kesho pia weza haribikiwa kitu ndani ya nyumba. Si lazima ati kila kitu mpaka niite engineer ama kila kitu nyumbani mpaka niende hospitali. Kuna mambo zingine tunafundishwa ni kupitia kule kwetu Kenya, tunafundishwa labda symptoms za malaria, unajua sasa ndugu yako ama mamako, unajua ama kumkatika waya mahali nyumbani, unajua naweza kuunganisha, si kila kitu ni mwite engineer.
Naam. Naam.
Sasa ni vizuri, ama kama vile unasema muziki ama zile tunaita home science.
Naam.
Sasa ingekuwa hatusomi tunaenda tu vile tunavyotaka sisi, ingekuwa vitu vigumu. Sasa umetoka mahali kifungo yako ya shati imekatika, huwezi kushona.
Kweli kushona kifungo.
Sasa inabidi mimi nimesoma engineering peke yake, sijui uzi na kifungo nitafanya vipi. Sasa inabidi kutafutana. Lakini tukisoma kila kitu kisha uje uchague mwishoni, samahani, uje uchague mwishoni ni vizuri, kwa sababu zile za nyuma unajua na hizi za mbele unajua.
Naam.
Sawa, kama mfano mtoto ametoka ndani ya nyumba, haishi kwao, haishi na mama, haishi na baba, hakuna yule anti kwetu, kikwetu tunasema anti, kwingine anasema beki tatu, unaishi peke yako kwa nyumba haukusoma home science ama haukusikia kuwa kuna watu unafaa upike. Wewe unajua sciences, nikitoka utakula nje kila siku, sababu kama umesoma home science unaweza jitayarisha nyumbani, ukapanga kabati, ukaweza kupika wewe mwenyewe, yani mambo kama hayo. Lakini tukifanya hivyo iko pia si jambo baya.
Home science zafundishwa kwa wanaume? Iko eh? Itabidi ianzishwe home science kwa wanaume. Jambo la muhimu sana hili. Unakubaliana na kaka Muhammad ya kwamba ni afadhali vile vile tunavyofanya, tusikuze mtoto akijua kile anachotaka kufanya, afanye tu kila kitu wazi kwa wazi?
Kwanza kuna vitu viwili hapa mimi naona.
Naam.
Kuna kitu mtu anapenda, lakini cha muhimu zaidi ni kitu mtu anahitaji. Kwa sababu inaweza kuwa mtu anapenda kitu kwenye maisha yake, lakini sio katika hitaji ya msingi, yani sio katika haja zake za msingi.
Naam.
Kwa hiyo kuna elimu ambayo ni ya msingi ya mtu anahitaji. Mfano elimu kama kujua kuhesabu, elimu ya kujua kusoma na kuandika, na pia katika mambo ambayo huwa hayaangaliwi sana lakini muhimu, Ni elimu ya jinsi ya kufikiri, mambo kama critical thinking, jinsi ya kufikiri kunapokuwa kuna tatizo au kuwa na fikra mpya, wanasema creative thinking.
Naam.
Hizi ni vitu vya watu tunahitaji kwenye maisha.
Naam. Ni ubunifu yani.
Ubunifu.
Naam.
Halafu sasa kuna vitu ambavyo mtu anapenda. Kwa hiyo nadhani kwa mfumo wa elimu iliyobaki ambayo ipo, sisi tumesoma, kwanza tumefundishwa vile vitu kwa tunahitaji kujua, kuandika, kusoma, kuhesabu namba na vitu kama hivyo, na vitu ambavyo vinatuzunguka katika maisha yetu ya kila siku. Alafu ndio inakuja swala la kile kitu ikifika level fulani, kama unakuta shule ya sekondari kwenye form 2 up form 3 ndio mtu anakuwa anaweza akachagua sasa asome nini. Lakini mara nyingi inapokuja kwenye uchaguzi mtu anachagua kutokana na asasi gani, yani nini sababu ya kuchagua. Sasa hii nayo pia ni kitu ambacho huku chini kinakuwa kijaandaliwa. Kuta mtu mara nyingi anachagua kutoka kwa marafiki wanasoma, au anachagua kwa sababu wazazi wametaka nichague.
Naam.
Na hata kama wazazi wametaka uchague pia, kwa bahati mbaya kunaweza hakuna mawasiliano mazuri, kwa nini mzazi anakuambia usome. Kwa hiyo unasoma kwa sababu mzazi ametaka. Lakini mtu anapata uhuru wake, anaachana na yale mambo, anafanya mambo ambayo ameyapenda. Sasa na unaweza kuwa umependa jambo lakini halina tija sana au umuhimu wake utapungua baadaye kwa kipindi cha mustakabali, kwa sababu kama unasoma sasa hivi ni kwa ajili ya maisha baadaye.
Kweli.
Kwa lazima unaposoma sasa hivi uangalie na viashiria vya baadaye.
Kweli.
Viashiria kwamba kitu unachosoma sasa hivi baadaye kitakuwa kinahitajika. Kwa unaweza kuwa kwa viashiria kwa sasa hivi kipo, lakini baadaye huenda kikapotea au kikakosa nafasi katika soko. Kwa hivyo vitu pia inabidi viangaliwe katika kufanya choice ya katika kufanya uchaguzi ya kitu gani mtu anataka akisome baada ya kuwa mtu kasoma kile ambacho anahitaji akisome.
Muhimu. Okay, kwa hivyo mtu unafaa ujielewe ama tunafaa tujue kwamba kuna mambo ambayo tunayataka ama tunayapenda na kuna mambo ambayo tunayahitaji.
Tunahitaji.
Okay, na yani katika mfumo wetu tunapata yani ile nafasi ya kuweza kusoma mambo yote ambayo tunayataka na tunayahitaji, yani yote kwa pamoja.
Tunahitaji. Ndio tunasema mfumo wa Kiafrika, si wengi wanasema kuwa Kiafrika tunajua mambo mingi, ama mtu anasoma vitu ambao ni vya ziada, ambavyo si kuwa ni vya ziada, ni vitu tunahitaji katika kila siku ya maisha.
Naam.
Yani kuna vitu unavihitaji unatumia, apart from vile unavyovisoma, kuna vingine unavisoma si ati kuwa vitakuwa ndo vako, unasoma kuwa unahitaji kila siku, yani ni kama kitu ya kila siku kwa jamii.
Kwa ajili ya jamii. Okay.
Yaani mfano sasa hivi tunavyoishi teknolojia inatumika sana.
Kweli.
Lakini je, mifumo ya kielimu kwenye elimu zetu za Afrika, je, kuna mafundisho juu ya matumizi mengi sana ya teknolojia na vitu kama hivyo kwa sababu ya maisha baadaye? Kwa sababu ndio hivyo tunakwenda na muda,
Naam.
wadogo zetu wao watakumbana na vitu vingine labda tofauti kuliko sisi, wamejiandaa.
Ambalo ni swali zuri hilo sana kama litaweza kuweza kuwekwa katika mifumo yetu ya elimu. Kwa mfano, mtoto ama mwanafunzi ama yani anaweza kujua kwamba nikiingia hapa nafaa niangalie mambo gani, hususan katika masuala ya teknolojia. Watu wengi wanafundishwa na watu tofauti tofauti ambao wanaweza potezwa na masuala ya teknolojia, na ni kweli masuala ya teknolojia hayako sana katika mfumo wetu wa elimu. Sasa mambo yote haya tumeweza kuangalia na mifumo tofauti tofauti, lakini bado Afrika tukilinganisha na mabara mengine kama ya Asia ama kama ni Australia ama kama ni ya Europe ama kama ni America, bado sisi tuko nyuma. Na kwanza tungependa kujua ama tuangalie, je, ni nchi zipi ambazo zimezorota kwa masuala ya elimu barani Afrika ni kote kwa ujumla.
Kupitia statistics ambazo za recent statistics ambayo inaonyesha kuwa nchi ambayo imezorota kielimu kwa sahii tunavyozungumza, kwa statistics tulizoziona ni South Sudan. Kwa mtu atauliza kwa nini tunasema South Sudan ama kwa nini statistics inaonyesha South Sudan?
Swali.
Kwa sababu ukisema South Sudan ilikuwa si nchi ya kujisimamia mwenyewe ambao inaweza kujikimu kielimu yenyewe ama ina mfumo wake wa elimu ambao inatumia. Ni nchi ilikuja kujikomboa baada ya kuwa ilikuwa ni nchi moja Sudan nzima, wakajikomboa wakawa nchi yao kivyao. Sasa inachukua muda hadi kuja kuweka elimu ile ifanye different na elimu ya Sudan yenyewe, because soon nilipoangalia Sudan, South Sudan Wanataka wasome Kiingereza, waachane na kusoma Kiarabu, ambao zamani ilikuwa South Sudan pia inasoma Kiarabu.
Kiarabu kama vile Sudan yenyewe.
Masomo yao kama biology, chemistry, maths ilikuwa wanasoma Kiarabu. Sasa kuja kubadilisha, kuja kusomesha kwa Kiingereza ni milestone, yani ina take time mpaka nchi kuja kuwa sawa kielimu. Sasa kwa statistics za hivi karibuni ilikuwa South Sudan ndo nchi ya mwisho ambao kielimu wanazorota kielimu, kwa sababu bado wanataka kufanya kitu ambacho alikuwa hawakifanyi kitambo, wanataka kukifanya sahii, ambayo ina take time mpaka watengeneze vitabu, syllabus yao iwe ya Kiingereza, wapate vitabu vya Kiingereza ambavyo vitatumika class. So it's take a lot of time mpaka kuja hivyo, ndio maana wako chini.
Okay. Na mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tukirudi tuendelee na mada yetu ya leo. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Mwanga wa Jamii, na kama tulivyoanza hapo awali, tumeanza leo kuongea kuhusu masuala ya elimu na inavyo ama ilivyo katika bara letu la Afrika kwa ujumla. Na sasa tungependa kuendelea kama ni karibuni tena wageni, samahani.
Asante.
Naam, na sasa kama tukiendelea, yani tulikuwa tumesema kwamba nchi ambayo inazorota zaidi katika bara la Afrika kwa masuala ya elimu ni South Sudan, Sudan ya Kusini.
Kusini.
Na sababu yake ni kwa sababu ya vile ambavyo wanajaribu kubadilisha mfumo wao wa elimu na yani masuala mengine ya ndani kwa ndani kwa wenyewe. Je, lakini bara la Afrika kwa ujumla bado, yani kielimu bado si tuko nyuma. Bado tuko nyuma. Yani tukiangalia percentage ama asilimia ya watu wanaojua kusoma na kuandika katika bara la Afrika bado tuko nyuma sana. Na sasa je, ni changamoto zipi ambazo tunazipitia ama ni mambo gani ambayo yanafanya elimu sisi kwetu Afrika bado haijakuwa ya juu kama mabara mengine katika ulimwengu?
Jambo la kwanza naloona mimi ni bado inahitajika nguvu zaidi kwenye swala la kuwekeza kwenye swala la elimu.
Okay.
Na nguvu hiyo si nguvu, ni nguvu ya pande mbili, yani jitihada ya uwezo wa kifedha, lakini na watu wenyewe jitihada juu ya elimu.
Naam.
Yani kama unafuatilia habari, project kubwa au miradi mikubwa inayofanyika Afrika mingi ni miundombinu, viwanja vya ndege au nini. Sawa, ni vitu ambavyo kwa upande wa kiuchumi vina nafasi yake kubwa na muhimu sana, kwa sababu tutauliza hata na walimu kutoka nje watafikaje, ndio.
Kweli.
Lakini je, upande huu wa elimu jitihada gani zinafanyika kuongeza, kuanza kuboresha shule ambazo zipo?
Naam.
Kwa sababu unaweza kuongeza idadi tu, lakini kumbe ubora kwa unapungua upande mwingine. Kwa hiyo kwanza kuboresha miundombinu ambayo ipo, alafu vile vile pia hao watu waliopo hivi sasa ambao labda natarajia wawe ni walimu au wakufunzi wa baadaye, na wenyewe inabidi wapate elimu bora zaidi.
Hapo sasa
Ikiwezekana hata kuwaondoa nje ya bara wakachukue ujuzi sehemu nyingine kwenye mataifa mengine, huo ujuzi waje nao huku wautumie.
uweze kufundisha.
Ni kama vile ambavyo baadhi ya nchi za Asia zilifanya, kama Japan, kama Uchina, ambapo miaka nyuma waliondoa vijana wao wakaenda wakasoma katika mataifa makubwa, mfano kama Marekani na Ulaya, ikisha ile wakarudi na ule ujuzi kwao na kuwapa watu wengine waliokuwa kwao Na wameutumia na tunaona faida yake, au pia tunawafuata siku hizi, na hata watu wengine Afrika wanakwenda kusoma huko. Kwa hiyo hiyo kwanza kwenye kuboresha miundombinu na uwekezaji, yani jitihada hiyo.
Kweli. Kwa hivyo isiwe tu kuongeza idadi ya shule, ambalo ni jambo ambalo nimeliona sana katika nchi yetu ya Kenya kwamba shule zinaongezeka kwa wingi sana, lakini walimu na ubora wa elimu inayopatiwa ama inayopatianwa si ya ubora kama vile ambavyo tunaweza sema kwamba watoto wetu wanapatiwa elimu bora. Naam, swala zuri sana hilo ambalo linafaa liangaliwe. Shida nyingine,
Shida nyingine pia baada ya ukiangalia nini kiasi fulani nadhani upande wa umaskini unachangia, sababu bado elimu nyingi zinahitaji, watu wanahitaji walipie vitu vingi, kwa sababu elimu sio tu mtu kwenda shule tena, bado kipindi ambako yuko shule kuna mahitaji mengine yanahitajika pale, mitihani, makaratasi kuchapisha vitabu, sijui madaftari,
madawati yenyewe na viti.
madawa, kuna mambo ya chakula cha shule na nini. Hizi zote ni nguvu zinahitaji uwezo wa kifedha, na kwa bahati mbaya watu wengi hali zao za kiuchumi bado si nzuri za kuwawezesha, na elimu zinahitaji wao walipie.
Kweli.
Kwa hiyo kuliko mtu aende akasome, sasa si bora mtoto akusaidie kuuzauza vitu ili mradi ukidhi hali za nyumbani. Kwa hiyo umaskini pia nao unachangia bado watu wengi kuwa na elimu changa.
Yani kweli.
Pia hata nchi nyingi zinahitaji kidogo kuboresha, watu wanaohusika na elimu wanahitaji kuboresha sera nzuri zaidi na umuhimu zaidi katika elimu. Kuna vitu vingine, sababu ili uendelee kiujumla unahitaji rasilimali watu, na rasilimali watu ni kupitia elimu, ndio ambapo unaita human capital, na rasilimali watu kupitia elimu ndio ambayo unapata inaendelea zaidi.
Naam. Na je, yani tukiangalia katika nchi nyingi sana katika bara la Afrika ni kwamba elimu imekuwa ya bure, kwamba hakuna tena kulipa karo, hakuna yani masuala ya pesa sana. Sasa pengine tukiangalia hii sera ama policy ambayo imewekwa ya kwamba elimu ni ya bure na elimu ni ya bure kwa kila mtu, je, ni jambo ambalo ni zuri na linaleta faida ama bado kuna mengine ambayo yanahitajika kufanya kwa upande wa kifedha ili wanafunzi wazidi kusoma?
Hii neno kuwa elimu ya bure ni neno limetumika sana sana, limetumika sana kwa nchi zetu za Kiafrika, na tunafurahi yani kama rais akisimama katika jukwaa akisema sasa elimu itakuwa ya bure, watoto wote waende skuli.
Kweli.
Elimu si watoto wote kujibeba kwenda skuli, ama watoto wote kutoka ndani ya nyumba saa 1 asubuhi akaenda skuli mpaka saa 12 akarudi nyumbani. Elimu ni ile pale anapoanza kutoka nyumbani, saikolojia yake pale anapoanza kutoka nyumbani. Mimi natoka nyumbani naenda shule, naenda kufanya nini shule? Sawa. Na sasa kusema elimu ya bure ni elimu ile ambayo wanapata tu pale a period of time kuanzia saa 2 mpaka saa 10:30 ama ingine mpaka saa 11. Ndio nasema ni elimu ya bure, kwa sababu huwezi sema elimu ya bure wakati mwalimu anayefundisha hiyo elimu analalamika kwa mshahara wake haukuji kwa time nzuri, kwa sababu yeye ako na familia, yeye ana mahitaji anafaa kufanya.
Naam.
Kwa hivyo haizi kupa kile elimu nzuri, kwa sababu yeye mwenyewe bado ana matatizo yanamsumbua kiakili. Mshahara wake labda hajakuja ama wamegoma. Sasa ukiniambia mtoto anasoma skuli ambayo unasema ni elimu ya bure, walimu wamegoma, kwa hivyo yeye haizi enda skuli, atabaki nyumbani.
Naam.
Sawa. Na wengine wanasema elimu ya bure, lakini kuna sare za kwenda skuli.
Kweli.
Na sare kwenda skuli, unajua wenyewe anasema appearance is everything. Vile unavyojitokeza wewe, unavyoonekana ndo ina judge kila kitu.
Naam.
Sasa wewe unasema unatengeneza skuli, kisha unasema elimu ni ya bure, lakini mtoto anatoka anaenda skuli, ako na uniform moja labda anavaa for whole 6 days kuanzia Monday mpaka Saturday. Anavaa uniform moja, hana time, labda hawana uwezo wa kufua ile uniform nyumbani, ama kama kuna matatizo ya maji. Tukisema kupitia kule kwetu Kenya kuna mahali kuna matatizo ya maji ama kuna umaskini, lakini kuna shule, sio?
Naam.
Sasa ndo unapata mtu anaenda shule hana viatu, hana buti za kwenda skuli.
Naam. Naam.
Anaenda tu shule kwa sababu ni shule ni ya bure na nafaa niende tu. Lakini sasa ile elimu haiwezi kukua kwa sababu wote wanaenda shule kwa sababu ni ya bure na nafaa niende. Sasa hiyo ona nikimaliza atakuwa nishamalizana na hii story, si mambo ya kuweka kelele. Lakini lau elimu ikawa ya bure na kisha tukawa tunashughulika vizuri, ama serikali inaangalia vizuri umaskini Vitabu vinatolewa kwa vizuri, masomo, wale walimu wanapewa vitu wanavyohitaji wao ili wapate kufikisha elimu ya manufaa kwa wanafunzi.
Okay, kwa hivyo hapa naona kwamba changamoto ya elimu haijaketi kwa upande mmoja, yani changamoto pale iko kwa serikali, changamoto iko pale kwa mwanafunzi mwenyewe, changamoto iko kwa walimu na jamii.
Na jamii pia.
Jamii.
Okay, kwa hivyo pale kuna saikolojia, kuna kifedha, kuna umaskini, na hizo ni changamoto ambazo zinaleta shida kweli katika masuala ya elimu. Bila saikolojia hakuna kusonga mbele.
Hakuna elimu kusoma.
Kweli. Na mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo, na natumai umeweza kujifunza mambo mengi na kwamba utaweza wewe kusaidia jamii katika kuendeleza katika haya masuala ya elimu. Asanteni sana, naitwa Naila Khamis, tupatane tena kesho.